Nje kake kwa menda vanre tavenjia ndi. Na mbundu inge kuvika nakarele varro vating'oo vating'oo kuvarundi chikwe kore kindo chike kusika kutasheno mbo wifomwi. Ivana nsetona kuvika huu nakara kuraye varro kunu karikari kuveleki kutashe varria mbai. Neketero mama ala aimbora ashena iya bashe wawili
Kumkalia pamoja na watu wetu wote waendelee kushirikiana naye kwa karibu na kumpenda na kumsaidia na kumwombea. Naomba Mungu katika jina la Yesu usimwache wala usimpungukie. Endelea kumuinua awe mtu katika nchi yetu, katika eneo letu na katika taifa letu, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Wote wanyanyue mikono hivi. Kura zote ni kwa nani? Kwa nani? Kwa nani? Na nani mwingine? Na nani mwingine? Msije mkabadilika. Huyu mbunge wetu ambaye amechaguliwa na amepitishwa na Chama cha Mapinduzi, tunatakiwa tumuunge nini? Tumuunge mkono kwa 100%. Ni ili wewe ukienda nyumbani, wewe ulioko hapa, wewe uko mtu mmoja, au hapa sasa hivi tuko watu kama 300, maksi yangu wako watu kama 300 naona. Watu 300 ni mfano tunatoa. Watu 300 mara 5 ni watu wangapi? Mara 10. Unatakiwa upambane na watu kama 20 au 30 mtu mmoja kuomba kura. Kura zile unamwombea diwani, unamwombea mbunge, unamwombea rais, ili tusije tukarudi tena nyuma. Na kura ndizo zitasababisha huyu ndugu yetu aonekane kuwa anafaa. Lakini kama sisi wenyewe tutamkataa hivi kweli hata itakuja hapo? Sina tutamdidimiza. Mimi naomba hilo mlichangamkie.
Mshili mkuu wa mila na jadi za Wameru hapa ameniambia kwa sasa mimi sio mgombea mbunge tena, bali ni mbunge wa watu wa Meru, na ninapokea, namwambia Mungu amina, na ikawe hivyo. Yako mambo mengi ambayo tutayafanya, na huu sio mkutano wa kisiasa, nisingependa kuyazungumza mno. Barabara, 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 Mheshimiwa DC, ni kilio cha watu wa Meru, si ndivyo jamani? Lakini hali kadhalika maji, kuna maeneo hatuna maji na maji tunayo mlimani hapa. Nataka nikuhakikishie kwamba kwa umoja huu yako matatizo mengine ambayo tuna uwezo wa kuyasolve sisi wenyewe tu kama wananchi, kama tutakaa kwa umoja namna hii. Au uongo jamani? Kwa sababu sio kila kitu lazima tupeleke kwa mheshimiwa, si ndivyo? Lakini yale ambayo tunafikiri kwetu lazima yaje kwako, tutakuomba tupokee vizuri. Na mimi niwahakikishieni, nimeunda baraza, nimekusudia kuunda baraza la ushauri la Meru. Yes. Kabisa. Sijui kama nimeeleweka. Tumeamua tuunde baraza la ushauri la Meru, Meru Consultative Council. Maana yake ni kwamba mimi mbunge siwezi nikawa na akili zote au nikakubalika kila mahali, lakini tukishirikiana na ule umoja, kwenye huo umoja kwa tuna wazee wa mila, tuna watu wa dini, tuna watu wa serikali, kuna mbunge hapo, kuna watu wa chama. Hivi kuna mlango tutagonga usifunguliwe kweli? Hapana. Kwa tumekusudia kufanya hivyo. Mshiri mkuu, mwenyekiti wa chama alizungumza pale, watu walikuwa 18. Ni kweli, na watu walikuwa na uwezo. Mpaka maprofesa ndani, kwa nini? Wote tulikuwepo ndani huko. Na wote ni vijana wa hapa Meru. Wote kushinjili kila mtu akikutambo ni ubunge akashafonjikiro. Kayo ndo walole ndo wanrejika fosole waro. Wote kila mtu kakumbulo wasere wake mbolo akakumbulo akaruko foru kwa mnyika kala unjala unjala le. Wote kiwango na se ngonu jindo kirogongo shida hapo kwa tunywa kama simu ngitoka bena sari nika mtifu wana sari wengi. Kwa mure hilo ni ajenda mojawapo ambayo nitaomba kabisa chini ya Mringaringa tukubaliane baada ya uchaguzi kuisha, tunyanyuke tupeleke mambo yetu mbele kwa umoja vizuri bila vurugu, au sivyo jamani? Na kitu cha le na mimi nanga iforu kaikinya nimekaa kwenye serikali kidogo.
Kwa hii miaka minne ni shida hii. Najua namna ya kwenda mahali pa kwenda. Tutashauriana nao wazee na kiongozi wetu Mheshimiwa DC, tumekubaliana tutembee pamoja. Hata juzi tulikuwa kwenye kikao na kijana mwenzangu, na nadhani wahakikishie mbele yenu na yeye ameshawahakikishia hapa. Hii Meru ni moja. Pale serikalini mimi ambaye nitakuwa kwenye mwavuli wa bunge, walioko kwenye chama, walioko kwenye mila, walioko kwenye dini, wote tunataka kutembea pamoja nao. Basi Askofu yule nadhani uhakikishie kabisa kwamba baada ya tukio la leo ninakusudia pia kufanya lingine, kuomba tukutane viongozi wote wa dini wa madhehebu yote yaliyoko hapa Meru. Si ndivyo jamani? Ili kauli zilizotoka hapa zitoke pale mbele ya kila mtu afanyeje? Asikie. Mungu awabariki. Asanteni sana. Naombeni muendelee kuniombea, kazi sio nyepesi, muletele na kunuringe huu. Biblia inasema nitainua macho yangu nitazame wapi? Msaada wangu utatoka wapi? Aliyezifanya nini? Mimi ninaamini mpaka hapa nilipo kabisa hili ni jambo la kiimani. Hata mimi wakati naacha ile kazi nilifanya kiimani, na nina uhakika hata mkutano huu wa leo ni jambo la kiimani, na ule ubunge tunakwenda kufanya ule ni jambo la kiimani, ili lituinue Wameru kutoka kwenye shida ambayo tumekaa nazo muda mrefu tuweze kusogea mbele. Hii ni ardhi iliyobarikiwa, ni kabila lililobarikiwa. Ukisoma historia yetu kule nyuma, watu wetu hawakuwa watu wajinga, ni watu ambao walikuwa na muonekano wa kuona mbele kabisa. Sasa wamefika wakati wa kufufua zile ndoto na yale maono ya watu wa Meru tuweze kupiga hatua. Mungu awabariki, asanteni sana. Lakini naomba angalau nimtambulishe kwenu mama, hemu njoo bana. Mtoto hemu njoo njoo. Kabisa kamwali le. Oh oi. Ote limgesha kula yela semkwani afunaye. Jamaa yenu semure. Angomgesho anga ndenu ralinga mwana munyanu yala wote mayanu nito. Hauya tena wokongo Mheshimiwa DC.
Ande mbeu iwe mbeu nyande iliyoleta matunda makubwa sana sana. Lakini tumuombee pia kiongozi wetu wa upande wa serikali ambaye ni mbunge wetu ambaye ni mtarajiwa, na yeye akawe mtu wa kutuunganisha zaidi na zaidi na kutuletea maendeleo, kwa sababu kama mwenyekiti mstaafu wa wilaya na mkoa alivyosema, shule ya wakubwa ni mikutano. Ninajua ana vipaumbele vyake amevipanga, lakini pia anahitaji kusikia kwenu nyinyi wa Meru mliomchagua mnataka awafanyie nini.